E bwana, tumetoka kukuletea story ambayo ilikuwa inamhusu Harmonize kwamba jana alikuwa na ilikuwa ni live show eh?
Live club.
Live club show pale HQ pale Konde Gang headquarters.
Ya,
Sasa baada ya hiyo kitu kuonekana kutrend sana mitandaoni, kitu kikubwa ambacho kiliongelewa sana si ile issue, bali kiliongelewa sana issue ya Harmonize kupiga wimbo wa Jeje kwenye hicho kitu ambacho alikuwa anakifanya, au sio?
Kabisa.
Sasa baada ya pale tunafahamu kwamba Diamond ana mashabiki wake wengi tu wakaanza kuongea maneno wakaanza kutupa vidongo.
Sana sana. Kwa walikuwa Unajua bana, Diamond na mashabiki zake, Harmonize na mashabiki zake. Kwa anachokifanya Diamond, mashabiki wa Harmonize wanakuwa wanakiona, afu kiasi fulani yaani kwenye posti za Diamond za Harmonize wanaenda wanaweza kwenda wakaenda wanampelekea taarifa, unaona, kwa chini chini anaona. Kwa mfano tukichukulia hapa jana hii show ilikuwa inapigwa, kumbe kuna watu bana walikuwa wanamfuatilia bana, yaani mashabiki wa Diamond walikuwa wanafuatilia ile show ya live show ya Harmonize alikuwa anaifanya pale HQ.
Okay, sawa kabisa.
Kwa hiyo maana yake walikuja baada ya kuona tu ile ngoma ya Jeje inachezwa pale, alafu kaicheza yeye mwenyewe, wakaona kumbe huyu jamaa kaanza tena kujirudisha vitu kama vile unaona, yeah.
Akajirudisha huyo, au sio? Na ndio maana hata unakumbuka kipindi kile ambapo Alikiba ameonekana kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye bwana hataki mwaliko na Diamond na nini. Hii ngoma ilionekana pia kupigwa.
Yeah,
Ngoma sasa hivi ambayo ina trend na kutamba sana mitandaoni ni ile ana force beef mserereko.
kile kipande cha Una posti mseleleko, baba lao, ngoma la baba lao.
Baba lao, au sio? Ngoma ya baba lao.
Kwa hiyo kile kipande bana huwa ndo kinatumika sana kipindi kile, ile skendo ya penseli ilikuwa ndo ilitoka, alafu
Sasa sana. Hii ngoma ndio iliweza kutoka pale pale. Jamaa kwa design kama amemjibu kiuni hivi kwamba ana force beef mserereko.
mjibu kabisa,
Haiwezekani tumemkwepa bwana.
Tumemkwepa, umeona vitu kama vile, alafu akaja na huyu tena leo tumeona toka jana, baada ya jana show ya jana kwa naifanya, watu tena wametumia tena kile kipande, mashabiki wa Diamond kindakindaki wameamua kutumia kile kipande kama vile dongo kwenda kwake.
Hii ngoma inaonekana ku trend.
Kuja kuangalia hapa jamaa aliposti na Diamond ni watu ambao wako karibu sana
Sana. By the way, huyu jamaa anaitwa Diamond Tweet ameweza kuposti hii ngoma hii ana force beef mseleleko. Ipo hapo hapo tu kwenye hicho kipande hicho kwamba ana force beef mseleleko. Sasa akasema kwamba anataka mseleleko, tumemkwepa.
hashtag ya
Hashtag hatutoi kiki.
kabisa,
Hatutoi kiki. Maana yake ni kwamba kama Harmonize alikuwa anategemea kwamba labda kwa kufanya hivyo atapata kiki fulani hivi ambayo labda watamuongelea kwamba bwana Harmonize bwana alikuwa live club pale amepray bwana wimbo wako Diamond, unaona?
kwamba watamuongelea kwamba jana bana alikuwa live club wa ngoma ya Jeje ya Diamond Platnumz, kwa vipi unamshukuru au vipi unasemaje? Lakini bana mimi sometimes naweza kasema jamaa alifanya vizuri kwa sababu sasa isiwe chuki kiasi hicho, umeona?
Kweli.
Lakini sio tuelewane bana, kupiga ngoma mtu kama unaikubali.
Ifike sehemu tuelewane. Yeah.
Mbona tunasikiza nyimbo za watu wa mbele kule, tunasikiza nyimbo za kina Chris Brown, kina Drake, wakina Cardi B, watu wengi yani.
Kweli. Na unakuta pia watu tunasikiliza hata nyimbo za Burna Boy ambaye tunamshindanisha kila siku na Diamond, au sio?
Na Diamond kwa sababu unakuta nyimbo ni nzuri, kwa hiyo lazima tu usikilize.
Kweli.
Sasa unafanyeje?
Kweli.
Kwa hiyo yeye naye kuingia, labda unajua bana, watu unajua wanachukua kama kwa nini kwanza amtoe DJ afu aende yeye akacheze mziki ule,
By the way hapa hivi naona comment za watu hapa ni nyingi. Kuna wa kwanza hapa anasema kwamba fala yule na hatuposti ngo. Unaona kwamba yule jamaa Harmonize sasa anasema ni fala sana na hatuposti ngo.
yeah. Manake yani watu hawaposti ile clip ambao alikuwa anacheza ngoma hawaiposti kwamba nani, kwamba hawataki kutoa kiki.
Eti oh, Harmonize anacheza ngoma eti haiposti. Wewe nani nani? Hawataki kutoa kiki, hatutoi kiki kifala. Kuna mwingine akasema kwamba nani tena huyo anatuzoea, akaweka vimoja fulani vya kucheka. Watu wakaja akamwambia si Harmonize, korosho huyo.
Yeah.
Unajua hili jina la korosho bwana, Dudubaya kwanza alikuwa anamuita eti Harmonize ni mfupi kama korosho.
Yeah, kwa sababu mtu anatoka
Na ukiangalia korosho si ndo zinalimwa Mtwara.
yeah, alafu Mtwara, yeah.
So kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba kimemnasa kidude. Kuna mwingine akasema ndo unajua pale kwenye kwamba kimemnasa kidude.
Yeah, ngoma hiyo bana.
Kuna mwingine akasema kwamba Simba usimfananishe na korosho. Kuna mwingine akasema kwamba tayari tembo kashuka, kashakuwa sisimizi, anatafuta mseleleko. Kuna mwingine akasema kwamba tumemkwepa vibaya. Kuna mwingine akasema kwamba hatutaki shobo, this is WCB for life. Kuna mwingine akasema kwamba Magix Enga taarifa zimfikie, tumemkwepa. Kuna mwingine akasema kwamba he, tumemuona. Kuna mwingine akasema kwamba Lakini unajua pia Magic Senga alikuwa anatafuta kiki, eh?
Naye unajua jana alikuanza kuongelea kwamba kumsajili Diamond amsaini. W kwanza unajua jamaa anaonyesha kwanza anataka wote, yani wote awasaini.
Akina Rayvanny, Mbosso, Lavalava, Queen Darleen, Zuchu na Diamond Diamond atampa Lamborghini.
wote kabisa chini. Atampa gari yake, anawaambia Wakenya, si mnaifahamu ile gari yangu vyenye ilivyo. Kwa hiyo mimi nitampatia ile gari mpya Diamond atumie. Mashabiki walikuja kwa naye kama mtu fulani alikuwa anatafuta kiki.
Anatafuta kiki fulani hivi ambayo ndio maana hata watu wengi
zake wenyewe wanasema na yeye huyo mwenzio naye tumemkwepa huyo, yani maana yake na yeye
Ya huyo Magic Senga huyo tayari naye ameshakwepwa, au sio? Ya, kuna mwingine akasema kwamba tumewakwepa wote. Tuna mwingine akasema kwamba hatutaki shobo kabisa. Kuna mwingine akasema kwamba waelewe tumeelewa. Kuna mwingine akasema kwamba kweli tumemkwepa. Kuna mwingine akasema kwamba hatutoi kiki kizembe. Kuna mwingine akasema kwamba eti leo anapiga ngoma ya Jeje kiki bana. Kuna mwingine akasema kwamba hatutoi kiki mamae. Kuna mwingine akasema kwamba tembo kasikia kwamba huu ujumbe kama ni wa tembo basi tembo nadhani kashausikia, au sio? Ya, kuna mwingine akasema kwamba hiyo kawaida mbona. Kuna mwingine akasema kwamba baba lao. Unajua Diamond msemo wako kwamba ni kama maji, usipo yaoga basi lazima utayanywa, au sio? So Harmonize bwana, baada ya kuonekana kufanya hiki kitu, watu wengi design kama akamtafasiri kwamba anatafuta kiki kizembe, au sio? Ya, anatafuta kiki kizembe. Kuna mwingine akisema kwamba kimemnasa kidude. Kuna mwingine akisema kwamba katoto katikati kana maana alikuwa anaongelea hiyo video. Ya, kuna mwingine akisema kwamba huyo wakati kuna mwingine akisema kwamba nakubali sana brother. Kuna mwingine akisema kwamba dawa hamna kuposti. Kwamba dawa hamna kuposti, kwamba Harmonize bwana amecheza sijui ngoma.
Watu wanakausha yani hawataki.
hakuna kuposti, Hakuna kuposti, au sio?
Lakini hajafanya kosa jamaa, wewe unasema.
Yani hajafanya kosa. By the way hajafanya kosa lolote kwa sababu ile ni support ambayo ameweza kuitoa kwa brother na ni respect kwa sababu kuonekana dogo anapenda ile ngoma na nini. Msanii yoyote ana haki ya kusikilizwa na ngoma yake kupendwa. Sasa na Diamond ana beef na Alikiba, lakini bado anapenda ngoma yake ya hadithi.
Anazipenda ya hadithi ya.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ngoma yoyote ya msanii kutoka record label yoyote au kutoka nchi yoyote, mtu yoyote anaweza akaipenda. So Harmonize ni mtu, licha kwamba ni msanii lakini vile vile ni mtu. Kwa hata kama ana beef na mtu fulani, lakini kama kuna ngoma ambayo anaikubali basi inabidi. Sasa watu na Diamond mbona anaipenda sana Uno. Anaipenda sana Uno ya Harmonize, na ile ngoma ameitoa baada ya yeye mle ndani kuna kipande chake Uno sijui la chibu chibu linamkondesha Zari, alikuwa anaicheza fresh.
Unaona? Unajua bana siku hizi imeshakuwa yani ndio maana hata muziki wetu yani hata mtu hatuwezi kwenda mbele kwa sababu Diamond akisikiliza wimbo wa Konde Boy ataonekana labda anajipendekeza.
Majungu.
Umeona? Majungu. Jamaa anasikiliza amejipendekeza, umekosa nini cha kusikiliza? Harmonize jana kaplay ngoma ya Jeje, anaonekana anajipendekeza, unaona? Mashabiki wa Diamond wamemvaa, anaambia hatutoi kiki, hatutaki ni nini, una force beef mseleleko. Hamna, tumekukwepa vitu kama vile, unaona watu wanaanza matusi na kwa mengi, umeona? Lakini sio kwamba yani mimi naamini kabisa endapo Diamond atasikia yupo kwenye gari labda ana drive, afa akaonekana asikiza wimbo wa Uno, wimbo hata wa Ibra, unaona ambao One Night Stand Yani support kubwa sana.
ni moja kati ya support kubwa.
Muziki watu tunazidi kupush muziki wetu kwenda mbele.
Nakubali.
Lakini sisi wa Tanzania ushabiki sasa unakuwa too much, yani kwamba sasa maana yake mnaforce muziki ubaki hapa tu kibongo bongo.
Yeah, of course.
Unaona?
Kitu ambacho sio kizuri.
Yeah, sio kizuri kabisa.
Bwana, huona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.